Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi dhi ridha almarghub, yafu wa yasfahu wa yakshifu alkurub, yut'imu wa yasqi wa yasturu aluyub, yumli wa yumhil wa la'alla al'asi yatub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu kinachofungamana na haki, zikiwemo haki za binadamu na haki zingine. Leo insha Allahu Taala tutazungumzia haki za jirani. Ikhwata al-imani wal-Islam, tunaishi katika zama ambazo kwamba ujirani hakuna tena, ama ihsani kati ya majirani imepungua ama imeondoka, ama tunafanyiana maudhi kama majirani. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuonesha umuhimu wa jirani atuambia, mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mazala Jibrilu, hakuacha kuwa Jibril, yusini biljari, akinihusia mimi saa zote kuhusu jirani, hatta dhanantu, mpaka nikadhania, annahu sayuwarithuhu, kwamba atamrithisha huyu jirani. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam sema ya kwamba vile Jibril anavonisisitiza saa zote jirani, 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 mpaka nikadhania Mungu atashukisha aya kumpatia huyu jirani fungu lake katika mali yangu, kuonesha ya kwamba huyu jirani kuna ukuruba na watu, kuna ukuruba na wewe. Kwa hivyo ujirani ni mambo ambayo kwamba leo hakuna tena. Leo hakuna ujirani kama mwezi wa Ramadhani. Zamani watu wakipelekeana vyakula, huyu ampelekea hichi, huyu ampelekea hichi, watu wanabadilishana vyakula. Siku hizi imepungua, kila mmoja nafsi nafsi nafsi, kila mmoja iangalia nafsi yake, kila mmoja ishughulikia nafsi yake. Milango haiko wazi, watu hawafunguliani milango, watu hawajuliani tena, watu hawasaidiani tena, watu hawaangaliani tena, watu hawajaliani. Utakuta jirani ana shida, lakini jirani mwenzake hajui. Utakuta jirani ana matatizo, lakini wenzake hawajui. Hakuna mtu ana habari ya kwamba huyu yuko kwenye matatizo, huyu anahitajia msaada. Watu hata hawajuani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ya kwamba mazala Jibrilu yusini biljar, hakuacha kuwa Jibril saa zote akinihusia jirani, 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 hatta dhanantu, mpaka nikadhania, annahu sayuwarithuhu, Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atashukisha aya ama atasema ya kwamba na jirani pia na yeye yakurithi. Na jirani, kuna jirani sampuli tatu. Kwanza kuna ni jirani, alafu ni wa karibu yako, ni jamaa yako, alafu ni Muislamu. Alafu kuna jirani ambaye kwamba ni Muislamu na si wa karibu yako, si familia yako. Na kuna jirani ambaye kwamba ni Muislamu. Wote tumeambiwa tuwafanyie wema. Wote tumeambiwa tuketi na wao kwa uzuri, kwa hizi daraja zao tofauti tofauti. Muislamu ni familia yako na ni jirani yako, alafu ni jirani yako na ni Muislamu, na ni jirani yako na si Muislamu. Wote tunatakiwa tuwafanyie wema, wote tunatakiwa tuishi na wao kwa uzuri, wote tunatakiwa tusaidiane na wao. Kwa hivyo tujueni namna ya kuishi na majirani, tujueni namna ya kutangamana na majirani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, khairul ashabi inda Allahi khairuhum li sahibihi, bora wa marafiki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule mbora kwa rafiki yake. Wa khairul jirani, na bora wa majirani, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairuhum li jarihi, ni yule mbora wake kwa jirani yake. Kwa hivyo jirani mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule atakayetangamana na jirani yake kwa uzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, yule mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, fala yu'dhi jarahu, asimuudhi jirani yake, asimfanyie udhi ya jirani yake, aketi na jirani yake kwa uzuri. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama Mtume sallallahu alayhi wasallam amefungamanisha imani ya Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kutomuudhi jirani. Angalia namna kumuudhi jirani inaweza kukutoa katika daraja ya imani, kwa kuwa wewe umemuudhi tu jirani yako. Imepokewa ya kwamba kuna mwanamke alikuwa anasifika bikathiri salatiha wa kathiri siyamiha wa kathiri sadaqatiha wa kathiri qiyamiha. Alikuwa anasifika ya kwamba ni mwanamke akiswali sana, akifunga sana, akitoa sana, akiswali usiku sana, hayampiti ya faradhi wala ya sunna, hakuna kinachompita, anazifanya zote. Lakini alikuwa na illa moja, ghaira annaha tu'dhi jiranaha bilisaniha, isipokuwa yeye illa yake anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hiya finnari, mwanamke huyo ni wa motoni, na swala swala zake zote na funga funga zake zote na khairati khairati zake zote, lakini kwa kumuudhi jirani ikawa ni sababu ya kutiwa motoni. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-Islam, sisi kama majirani tuketini vizuri, tutangamaneni vizuri. Kuna sehemu haziketiki kwa sababu ya majirani, kuna sehemu nyumba haziketiki kwa sababu ya majirani. Mmoja katika shair asema, yalumunani an bi'tu birrukhsi manzili falam ya'rifu jaran hunaka yanghusu faqultu lahum kaffu almalama fa innaha bijiraniha taghlu ad-diyaru wa tarkhusu. Asema yalumunani, watu wananilaumu mimi, an bi'tu birrukhsi manzili, mbona umeuza nyumba yako bei rahisi?
Wewe nyumba yafaa uiuze milioni 20, ukwenda kuiuza milioni 10. Ama umewacha nyumba nzuri kubwa, sehemu nzuri, lakini ukwenda mahala ambapo kwamba hapafai. Yalumunani. Ama umegura pale mahala uliko na watu wanadhania ni mahala pazuri, watu wakawa wananilaumu. Yalumunani an bi'tu birukhsi manzili, lakini falam ya'rifu jaran hunaka yanghusu, hawakujua huko niliko kuna jirani ambaye kwamba ama majirani wenye kuniudhi, majirani wenye udhia, majirani ambao kwamba hawafai kuitwa hata majirani. Falam ya'rifu jaran hunaka yanghus, hakujua huyo jirani nilokuwa naye. Faqultu lahum, nikawaambia, kafu lmalama, wachaneni kunilaumu. Fa innaha bijiraniha taghlu diyaru wa tarkhusu, hakika si lingine, kwa sababu ya jirani nyumba inakuwa bei ghali, na kwa sababu ya majirani nyumba inakuwa bei rahisi. Ikiwa majirani zako vutaji bangi, majirani zako kuna majambazi, yani pale mahala mnapoishi ikiwa hakuna amani, nyumba rahisi. Lakini mahala kwenye amani, mahala majirani wazuri, mahala watu ni watulivu, utakuta bei ya sehemu kama zile iko juu. Utakuta pale mahala kukodisha ni ngumu, kwa sababu nyumba zimejaa kila wakati, sababu ya majirani. Ima majirani ni wakimya ama majirani ni wazuri. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, tuketini vizuri majirani kwa majirani, tuishini vizuri majirani kwa majirani, tuangalieni, tuangalianeni. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi hana iman. Nani huyo ambaye kwamba hana iman? Man bata shab'an wajaruhu ila jambihi ja'i', wallahi hana imani. Yupi ya Rasulullah? Yule ambaye kwamba atalala yeye na familia yake shab'an, wameshiba, wajaruhu ila jambihi ja'i', na jirani yake pambizoni mwake ana njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wallahi la yu'min, hana imani mtu kama huyo. Vipi walala na jirani yako ana njaa? Vipi walala na jirani yako hajatia chakula katika mdomo wake, na wewe na familia yako mumeshiba, mumekula na nyingine mumetupa? Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Aba Dharr, idha tabakhta maraqatan faakthir ma'aha wa ta'ahad jiranak. Ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, idha tabakhta maraqatan, ukipika mchuzi wako uwe ni wa supu, mchuzi wa aina yoyote ama chakula cha aina yoyote chenye mchuzi, faakthir ma'aha, ongeza maji yake, wataahad jiranak, na umpelekee jirani yako. Hapa tunaweza kupata mafunzo mawili, yani jifanye na wewe siku ile ulikuwa hauna, ukaongeza maji kwenye mchuzi, ukashare wewe na jirani yako, na at least jirani yako tuseme ana mkate atapata na mchuzi, tuseme ana sima atapata na mboga, tuseme ana wali atapata na mchuzi. Kwa hivyo mpelekee jirani yako, hata kama wajua ana uwezo na hata kama wajua ni maskini. Kama wajua ni maskini mpelekee, na kama wajua ana uwezo mpelekee, kujenga ule ujirani, kujenga yale mahaba. Ukiangalia katika kama mfano nchi za Ulaya na nchi za Amerika, kama ankuja mtu mgeni katika ile neighborhood, utakuta watu wanampelekea chakula, wanajitambulisha kwa sababu ni jirani yao. Lolote la kutokea, first responders ni wao. Wakitokewa na moto ndani ya nyumba, watakaosaidia mwanzo ni majirani. Kukitokea mkasa wowote, Watakaosaidia mwanzo ni majirani. Kwa hivyo ni lazima tujenge ukhuwa, ni lazima tujenge mapenzi kati yetu sisi pamoja na majirani yetu, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuonesha ukubwa na umuhimu wa jirani yatosha, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, mazala Jibrilu yusini biljar, hakuacha Jibril akinihusia saa zote jirani, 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 hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nikadhania atarithishwa huyu jirani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Kareem.